Uongozi ni msukumo na mwito. Huyu hapa gavana. Kiongozi anapong'aa hutokana na sera alizonazo na heshima yake kwa jamii. Ndiposa jamii anapotua mahali ama katika hafla fulani, wanajamii hujitokeza na kumfaa, na hii kusikia jinsi anavyotetea shida zinazowakumba kwa ujumla.
Is the issue of hunger. Turkana land is fertile. The soil are arable. So I'm determined to make sure that we get water to irrigate our land and feed our people. You know that this is a perennial matter, especially in this minority county like Turkana. So I'm determined to make sure that we at least irrigate the land and get our people supplied with food. So
Uongozi unahitaji kutokuwa na tamaa, ubinafsi, na ndiposa maendeleo mengi hutokana na kazi ya mikono na sera.
I grew up, I've grown through the ranks in government, and I believe that I'm the best suited candidate to take over from His Excellency Nanok. I'm determined to make sure Turkana people have been separated from education matters, especially school fees for secondary, technical and vocational institutions, and universities. Turkanas have been completely have been alienated by the school fees issue for so many years. And of late, you can see that most of Turkana people have been driven to dire consequences in terms of education matters. And I believe that this time round, I will be able to separate Turkana from the issues of school fees.
Wakazi wote wanaaminiana kwamba ndiye atakayekuwa gavana mteule wa kwanza Turkana.
Nimeitwa kusaidia Waturkana na mimi nitatimiza lengo langu ambalo nimekuja kusimama kwa ajili ya Waturkana. So nataka kutoa hiyo shukrani na kusema sasa kampeni zangu imeanza rasmi kuanzia leo. So leo tu ilikuwa ni kukuja na kuelezea kwamba nimefika, lakini nitapanga mpango sasa ya kufanya launching ya chama yangu na niwaambie Waturkana sasa ni rais gani ambayo tunaweza support huku Turkana. Na mimi ndio najua Waturkana wamenichagua wakiwa Waturkana wenyewe, sio mambo ya kujipanga kwa mahoteli ama wapi, alafu watu wanaanza kufuatana kusema line up yetu ndio hii. Line up yangu ni ya Waturkana. Not a politician, but I know the call that has been called to Turkana. And I know I'm the solution for Turkana this time round. I want to make sure Turkana's tears have been stopped forever. The cry of their hearts has been resolved. So I'm determined to ensure that I'm the best solution and I'm the best candidate for Turkana gubernatorial seat. So those are some of the reasons why I need to take over this office, based on my experience, the supervisory nature of work I've done, even nationwide in the country. So thank you so much.
Mimi sasa nimeanza ziara yangu ya campaign ya kiti cha gavana Turkana rasmi.
Mimi niliyekuandalia kipindi hiki ni Silas Rubani. Gavana Atwol tosha, Turkana ya kesho.